Yeyote anayekataa habari za wokovu aliyoleta Yesu Kristo, huyo nataka nikwambie sio mwenzetu. Hata kama unakuja kanisani tunakushukuru, kwa sababu hakuna kikundi kinachokosa mashabiki. Utakuwa shabiki wa Ukristo ambao ndani yako wewe haumo, kwa sababu kuwa shabiki wa Simba na Yanga haimaanishi wewe ni mchezaji. Na bahati nzuri mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji, ndio dunia ilivyo. Ndio maana timu ikifungwa, wachezaji wanapeana mikono, wanabadilishana jezi, wanapanda gari, wanaenda hotelini kula. Shabiki aliye Tabora analala na njaa, anasema timu yangu imefungwa, chakula hakishuki. Wakati waliofungwa uwanjani wanakula kuku, mtu wa Tabora analala na njaa. Ndio uelewe ushabiki ulivyo na nguvu. Ushabiki na nguvu hujawahi kuona. Timu inafungwa Uingereza, Mnyamwezi analala na njaa huko Tabora, ambaye wala hata hawamfahamu na wala hata na mpango wa kwenda huko Uingereza, lakini ni shabiki wa hiyo timu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo ushabiki unakosekana. Tunaamini hata Ukristo una mashabiki ambao wanaufagilia, wanakuja na kanisani, wengine wanaimba na nyimbo, wanaufagilia. Tunashukuru pia kwamba chombo chetu kina mashabiki. Kwa hiyo kama na wewe ni miongoni mwa hao, alafu wokovu na ukataa, sisi hatuna shida na wewe, ila tunakutia moyo, endelea kutushabikia ili tusikose wanachama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu klabu ikikosa wanachama wanashindwa kuwahi kujenga uwanja, watashindwa kujenga ofisi. Na sisi tunajengaje makanisa bila mashabiki? Mashabiki lazima wawepo. Ndio maana mtu mmoja alisema, bwana wako watu wengine ni waovu kanisani, hamwafukuzi. Nikamwambia wewe huwezi kufukuza, sio kila gari lililo gereji lina hasara. Kuna magari mengine ni mabovu kabisa yako gereji. Unajiuliza kwa nini mwenye gereji hatoi, ila faida zake. Kwa na sisi tunao watu makanisani wengine wamekongoroka kabisa, yaani huna matumaini kwamba atapona lini, lakini hakai pale kwa hasara. Ndugu, kuna spare tunapata ziko mule. Tukitaka kujenga ujenzi tu wa kwanza kumwandikia barua. Spare zake hazina matatizo, yeye ndo ana matatizo ya kiroho, lakini spare zinafaa sana. Tukikwaya ikitaka kusafiri watamuomba achangie, kwa sababu spare zake hazina shida, hazina matatizo. Uliwahi kuona traffic wanaliandikia gari lililo gereji faini ya kwamba gari ni bovu? Wanajua hili lina kazi yake huko gereji, hawataki kuliona barabarani. Kwa hiyo na wewe kwenye barabara za kiroho ndio utaruhusika, hauwezi kuruhusiwa, lakini kwenye spare zako ni za muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa angalizo tu kidogo. Ukija kwenye viwanja hivi, kadhehebu kako niwekee pembeni, sina shida nako. Nataka uniletee roho yako, ndio nataka yoshughulika nayo hapa. Mimi sitaki kujua we kanisa lako ni la ngapi, lakini nataka kusema na moyo wako ambao siku ya mwisho utautolea hesabu ya ulifanya nini ulipokuwa duniani. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba pamoja na tofauti zetu za madhehebu, lakini kuna mahali tunapokutana, napo ni msalabani penye wokovu wetu. Haleluya!